Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nimekuja kukuletea maneno ya uzima, na kabla ya kuendelea tuombe. Nakushukuru Bwana, wewe ni mwema na ahadi zako ni za milele. Umetenda mema, njoo utufundishe na usemezane nasi na utukufu wako kaonekane kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Natamani kusema na wewe leo ujumbe wa epuka kuwa kama kinyonga. Epuka kuwa kama kinyonga. Lakini hebu nisome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi. Mstari wa 29, maandiko yanasema, tena katika vitu vile vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najis kwenu, kicheche na panya na mjomba kaka kwa aina zake, na guruguru na kenge na mjusi na goromoa na lumbwi. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, ninakuletea somo linalosema epuka kuwa kama kinyonga. Na kinyonga ni mojawapo kati ya vitu ambavyo vilipigwa marufuku na Bwana visitumiwe na wana wa Israeli. Na nini kilichosababisha Bwana aamue vitu hivi visirike? Kulikuwa na sababu tatu. Sababu ya kwanza, wengi wao hawakuwa na kwato. Sababu ya pili, hawacheui. Na sababu ya tatu, wana ulemavu katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Sasa somo letu linasema epuka kuwa kama kinyonga ama huyo lumbu. Mnyama aitwaye kinyonga ana ulemavu wa aina tano. Na ulemavu huu wa aina hizi tano ndio sababu ya kukuambia epuka kuwa kama kinyonga. Kwanza, alikuwa miongoni mwa wale wanyama ambao watu walikatazwa wasiwale kwa sababu nilizozitaja hapo. Lakini ngoja nikuambie ulemavu wa huyu mnyama kinyonga. Ulemavu wake wa kwanza ni ulimi wake. Katika ulimi wake kwa hali wa kawaida, ndimi za watu ama za wanyama wengine zina ncha moja, lakini ulimi wa kinyonga una ncha mbili. Sasa hii ni picha ya Mkristo aliye na matamshi ya aina mbili. Wakati huo anaweza akaongea maneno mazuri ya kufurahisha, wakati mwingine akaongea maneno mabaya ya kukatisha watu tamaa. Epuka kuwa kama kinyonga. Kinyonga ana ulimi wa ncha mbili. Analinganishwa na Mkristo ambaye anaweza akaongea maneno mazuri ya kuwabariki watu, wakati huo huo akaongea maneno mabaya ya kuwachafua watu ama kuwavunja watu moyo. Soma Mathayo sura ya 12 mstari wa 3 mpaka ule wa 37 na Waefeso 4:29, ziko habari hapo utakutana nazo. Lakini ulemavu wake mwingine ama tatizo lake lingine au tuseme kasoro nyingine, macho yake huangalia nyuma. Yaani uwezo wa macho ya kinyonga huwa ni kuangalia wapi? Nyuma. Kwa hiyo hata kama anatembea yeye anaangalia yaliyofanya nini, yaliyopita. Hii ni picha ya Mkristo ama Wakristo wanaokumbuka mambo ya zamani. Biblia inasema nini katika Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19? Kwamba msiyakumbuke wala kuyaangalia mambo ya zamani, kwa sababu Bwana anaenda kuleta kitu kipya, anaenda kutengeneza jambo jipya. Kuna hatari sana kuangalia mambo yaliyopita. Unakumbuka hata wakati ule wa malaika wameenda pale kwa Lutu, na walipomtoa Lutu na mkeo na watoto wake, walimwambia Lutu, mtu asiangalie wapi? Wanamwambia mke wa Lutu, usiangalie nyuma. Lakini mke wa Lutu aliangalia nyuma, akawa nguzo, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Na watu wengi sana macho yao yanaangalia walikotoka. Tulikuwa dhambini, na Yesu alipotoa maisha yake kwa ajili yetu akatuleta nuruni. Lakini leo bado watu wanaangalia kuyatenda mambo yaliyopita. Bado watu wanatamani kula vitu walivyofanya nini, walivyoviacha.
Bado watu wanatamani kula matapishi, wanalinganishwa na kinyonga aliye na macho ya kuangalia wapi? Nyuma. Ndivyo watu wanavyoangalia mambo ya nyuma na kupenda kuishi katika hayo. Mpendwa anayenisikiliza hivi sasa, hakuna sababu ya kuangalia yale yaliyopita na kuyafanyia kazi. Huu ni wakati wa kusonga mbele. Wako watu bado wanakumbuka waliotendewa na watu huko nyuma. Si muda wa kuangalia hayo yaliyopita, ni muda wa kuangalia yajayo, maana Bwana anaenda kutenda jambo jipya kwa ajili yako. Lakini kasoro nyingine ama ulemavu wa tatu, huwa ana mwendo, huyo mnyama ana mwendo wa mashaka mashaka. Huwa ana mwendo wa mashaka mashaka, yani anatembea kama kuna kitu fulani anakiogopa hivi, hana uhakika na safari anayoiendea. Ni mfano wa Wakristo wenye hofu na mashaka, hawajiamini, hawajiamini hata kidogo. Kila wakati yeye ni mtu wa wasiwasi, naweza nikafa wakati wowote, naweza nikatekwa, naweza nikafanyiwa hivi, kazi hii sitaimaliza, mimi sijui mwaka huu nitaumaliza. Anaishi kwa hofu, na hofu ni mbaya sana. Biblia inasema hatukupewa roho ya hofu na woga, bali tumepewa roho ya nguvu na ujasiri. Usikubali kuwa kama kinyonga, epuka kuwa kama kinyonga ambaye mwendo wake huwa ni wa mashaka. Hutakiwi kuwa na mashaka, maana mashaka ni adui wa imani. Watu wengi wana mashaka, watu wengi wana hofu, na jambo hilo linawatenga wao na Mungu. Kinyonga mwendo wake huwa ni wa mashaka, ni wa wasiwasi, na huwezi kujua anachoshakia, huwezi kujua anachofia ni kitu gani. Na ndivyo walivyo watu wengi leo, wana mashaka, wana wasiwasi, wana hofu kwamba yamkini hawatafika wanakotaka kufika. Ondoa hofu, usiwe kama kinyonga, usiwe mtu wa ndimi mbili, wa kuongea mambo mazuri na kuongea mambo mabaya. Usiwe mtu ambaye wewe unatenda vitu, unaangalia vitu vilivyopita, unakumbuka mambo yaliyopita. Uwe ni mtu wa kuangalia yajayo, uwe ni mtu wa kuangalia kesho yako ya furaha na si kukumbuka jana ya hasara uliyokutana nayo. Lakini kama nilivyosema, ondoa mashaka, ni adui wa imani. Mashaka yanapokuja yanakuondolea imani, kuamini, uwezo wa kuamini kwamba yajayo yanafurahisha. Epuka kuwa kama kinyonga. Kinyonga ni mfano wa mtu ambaye anafanya haya niliyoyaeleza hivi sasa. Huwezi kumfurahisha Bwana, huwezi kufanya mambo mazuri ya Bwana kama utakuwa na kasoro au na ulemavu alionao kinyonga. Bwana akubariki. Usikose kusubscribe, kushare na kulike. Shalom, shalom.